Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba kuunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapambano dhidi ya uvuvi haramu. Nichukue nafasi hii kuipongeza sana wizara, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, naibu waziri na delegation yake yote. Hongereni sana kwa kazi nzuri ya mapambano dhidi ya uvuvi haramu. Mapambano haya yameleta tija sana katika nchi yetu. Lakini pia niwapongeze sana kwa kuvuka lengo la ukusanyaji wa mapato 150% haijapata kutokea. Hongereni sana. Wizara ina vijana makini, wanafanya kazi kwa weledi, na ndio maana wizara inaonekana sasa ina uchechemuzi, mambo yanaenda vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 5 ni chache sana, lakini naomba kwa ruhusa yako utaniongezea kidogo ili niweze kumalizia. Niwashauri sasa Mheshimiwa Waziri na delegation yako, mzingatie sana ushauri ambao waheshimiwa wabunge wanautoa humu ndani dhidi ya mapambano ya uvuvi haramu. Ushauri huu utawasaidia sana kuboresha na kuongeza tija katika sekta hii ya uvuvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende kwenye ziwa la Nyasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia swala la uvuvi haramu kwa maana ya ushauri ambao nataka kuutoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, uvuvi haramu nao pia umeathiri sana katika ziwa Nyasa. Ndugu zetu wavuvi katika ziwa Nyasa wamepata shida kwenye swala la nyavu, nao pia wamechomewa na nyavu. Kwa hiyo mimi niombe wale wavuvi wamechomewa nyavu kupitia zao la samaki, lakini pia zao mahususi sana la zao la samaki anaitwa kitui. Mheshimiwa Mwenyekiti, kitui ni samaki mdogo sana, ni samaki mtamu, ni samaki mwenye virutubisho vingi sana. Lakini huyu kitui kwa umbile lake ni mdogo, ndivyo alivyo. Ni sawasawa na binadamu, na sisi nao tuna maumbile tofauti tofauti. Huwezi kusema kwamba huyu ni mfupi basi ni mdogo, sio binadamu kamili. Sasa nataka niseme samaki anaitwa kitui ni mfupi, anafikia nchi karibu 2 au 3. Kwa hiyo sasa imekuwa ni shida, wavuvi wamechomewa nyavu na kwamba samaki huyu hawezi kuvuliwa. Sasa mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Waziri, naomba utambue wazi kwamba yule samaki hivyo alivyo ndivyo alivyo. Kwa hiyo naomba urudi katika ziwa Nyasa ukafanye mambo ambayo yatakuwa yanaleta uzalishaji wenye tija katika ziwa Nyasa. Lakini pia kutokumvua huyu samaki, maana yake Mheshimiwa Waziri na delegation yako mnataka sisi Wangoni tuwe wadumavu. Samaki huyu anatusaidia sana kutustawisha, kama mnavyotuona katika bunge hili tumestawi na tumenawiri barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la josho katika kata ya Linga. Naomba utume watu wako kule katika kata ya Linga, kuna wafugaji wengi lakini hakuna josho.
Nimekuongezea dakika mbili, dakika 2 na kuongezea.
Tunataka. Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia tupate mabwawa ya ufugaji wa samaki. Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wako, kule kuna mama zenu Ruvuma, kuna vijana wenzenu wanahitaji kuwekeza kwenye mabwawa ya samaki. Tunaombeni sana mje mfanye uwekezaji kule, muwasaidie ili waweze kufanya uwekezaji kwenye mabwawa ya samaki. Lakini pia leteni ng'ombe, na sisi tunahitaji kufuga. Leteni ng'ombe, sisi tutawasimamia. Lakini umeme sasa hivi wa gridi upo, tunahitaji kuweka viwanda ili tufanye uchakataji kwenye viwanda. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa ziara yake aliyoifanya mkoani Tanga kwenye kiwanda cha Tanga Fresh. Alipofika kule alikuta kuna changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa ni kikwazo kikubwa sana cha kukuza uzalishaji katika kiwanda kile, hasa kwenye uzalishaji wa maziwa ambayo ni UTH. Haya maziwa ni mazuri, lakini pia yana uwezo wa kutunzika kwa muda mrefu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alichokifanya, alikwenda kuondoa changamoto ya swala la ardhi kwenye kiwanda hicho, akasaidia ardhi ile, wakaenda akatoa maelekezo, ardhi ile wakaipata na wakaenda kukopa, Pata bilioni 10. Sasa hivi wamefanya uwekezaji mzuri na leo kila mbunge hapa alishika kamfuko amepata maziwa. Magufuli oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakwenda kwenye kiwanda cha Asas. Nao pia Asas nimpongeze sana kwa uzalishaji mzuri sana wa maziwa ya UTH. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze wizara kwa kusimamia kuhakikisha kwamba kunakuwa na viwanda vya uchakataji wa nyama, kiwanda cha Kibaha, kiwanda cha Longido. Hongereni sana. Mko vizuri, mko vizuri sana. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niseme hivi, nawapongeza tena kwa kuhakikisha kwamba wanaweka mkataba kati yao na nchi ya Misri. Misri wanakuja kuchakata hapa nyama, lakini pia Misri wanakuja kuwekeza kwenye ngozi. Tutapata ngozi zetu, lakini pia tutaweza kutengeneza mikoba, mikanda na mambo mengine.
Ushawishi. Halo. Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Jacqueline.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wenzetu Ethiopia wameweza, kama wenzetu Ethiopia wameweza, sisi tunashindwaje Mheshimiwa Mwenyekiti?
Kuhusu utaratibu, Mwenyekiti. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya maneno haya nakushukuru sana.
Asante Mheshimiwa Jacqueline.
Ametustua, anasema UTI.
Asante
Kuhusu
Naunga mkono hoja
sana.
utaratibu, Mwenyekiti.
nani kama Dr.
Asante sana.
John Joseph Pombe Magufuli.
Kuhusu utaratibu, Mwenyekiti.
Asante sana, dakika zobaki.
Waheshimiwa mawaziri oye!
Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Asante, dakika zobaki Mheshimiwa.